Linafanyika. Kwanza tunataka tufahamu kama mtu ambaye umechonga katika mchezo wa boxing, unajisikiaje kuona mapambano makubwa kama haya yanafanyika?
Unajua hii ni fursa na hii ni fursa kubwa sana, na naamini fursa imeanza kupatikanika kutokana na zile kelele ambazo tulikuwa tunapiga kipindi cha nyuma kwamba serikali lazima isupport. Unajua sehemu yote serikali inaposupport kitu, hicho kitu kinapata thamani na kinaonekana kina maana fulani. Kwa hata wadhamini ni rahisi kujitokeza kwa sababu wanaamini nyuma yake kuna usalama, lakini kama serikali inapojiweka nyuma, hata wadhamini si rahisi kujitokeza. Lakini leo hii unaona wageni mbalimbali, watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kusupport kwa sababu wanajua nyuma yake kuna serikali. Kwa wanaamini kile kitu wanachokisupport kina thamani fulani. Kwa naamini kwamba sasa hivi ni nafasi nzuri na ni fursa kubwa kwa wanamichezo, wakiitumia watafanya makubwa na watafanikiwa, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo usipotengeneza maisha katika umri wako au katika wakati wako, basi maana yake maisha yako yameshaharibika. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kwa wanamichezo, wakitumia vizuri watafanikiwa.
Fighting ya Shija na ambao wanagombania mkanda unaitazamaje? Maanake ndio eneo lako hilo.
Kwa kweli mechi itakuwa ni ngumu sana. Unajua siku zote hasa kunapokuwa na mkanda na hasa kuchukua mchezo siku nyingi watu na kiwa hujachezwa, zitapigwa sana kwa sababu wote wanajua ni wakali, wote wanajua ni vijana wangu. Kwa hiyo yetu ni macho, hata tuangalie kinachotokea, sio?
Ndio kipindi chenu wakati mnacheza mara nyingi ngumi zinachezwa Kinesi, Tandale huko, lakini sasa hivi zinakuja Ushuani maeneo kama haya Zedom, Masaki. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kitu kikubwa unajua mchezo unapokuwa katika ubora na mnapokuwa katika viwango vizuri, lazima mtashinda sehemu nzuri. Kama mfano hata huyo ambaye ameandaa mechi, yeye ndio anacheza naye ubingwa wake wa dunia yeye ni mara pili baada ya ubingwa wa dunia na bingwa kutoka India, yeye tucheza naye Diamond. Kwa hiyo mchezo unakuwa na thamani na wewe unapokuwa katika kiwango kizuri, hata wawekezaji au masponsor wanaweka katika sehemu nzuri. Kwa hiyo wafanye vizuri, watafanya vizuri zaidi na watafanikiwa zaidi, na mchezo utakuja kuwa mchezo katika sehemu nzuri zaidi hata hizi ikiwezekanika pia.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania?
Nawatakia kila la heri, Mungu awatangulie, lakini wadhamini waje kwa wingi, serikali endelee kutoa support, endelee kuwapa baraka, endelee kuwapongeza zaidi, na mimi watafanya vizuri zaidi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.